Wa ala alihi wa ashabihi ala mawala, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani tukufu wa daraja Nabii Muhammad, Mheshimiwa Sheikh wetu, msemaji wetu Sheikh Ahmad Said Basef, Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa halmashauri BAKWATA jiji la Dodoma Ustadh Bashir bin Umar, katibu wetu wa mkoa, katibu wetu wa wilaya Ustadh Ahmad Msuri, imamu wetu, mwenyeji wetu, ndugu yetu Imam Sahib, lakini basi na kumsahau na kuwasahau viongozi wengine watakwa wote wakiongozwa na ndugu yangu shemeji yangu Alhaji Abedi, ma MC wote mliohudhuria, lakini walimu wa vijana, basi na kuwasahau waandishi wetu wa habari. Niseme tena asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali ya yote niombe radhi kwanza, kama alivyosema msemaji wetu, si kwa matakwa yangu, bali ni dharura kwa mujibu wa majukumu mlionikabidhi ya kuwa na attend popote nitakapopata mwaliko au nitakapohitajika kufika, nikiwawakilisheni nyinyi kama watu mlionituma katika kazi hizi. Msemaji mmoja anasema sayyidu qaumin khadimuhum, mtukufu au bwana wa watu ni mtumishi wao. Kwa hiyo nilikuwa katika kukutumikieni huko nilikokuwa. Na leo mnajua weekend kuna mambo mengi sana, na kila mmoja anakuhitajia ufike eneo lake. Kuna mahala nimefika tu nimekaa hapo hapo nikainuka nikaondoka. Lakini nikushukuruni sana kwa wema wenu na ihsani yenu kwa kukaa na kutenga muda kusema jambo letu litaendelea mpaka atakapofika mgeni rasmi, basi tutajumuika naye. Na mimi nashukuru kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeweza kujumuika nanyi, lakini nimefurahi kuwaona ndugu zangu ambao kwa muda kidogo mrefu tulikuwa pamoja hapa. Kwa kuwa mimi si mgeni, Imam Sahib anajua msikiti haujaanzwa, tuko hapa, na nimeshiriki pamoja na vijana wangu wa madrasa sana kusafisha eneo hili, nikiwa nikusomesha hapo Darul Ulumi kwa almarhum Alhaji mzee wetu mzee Uwesu Omar Mikuli, Mungu amrahamu. Kwa hiyo miongoni mwa waasisi wa eneo hili ni mimi mwenyewe, na ninajivunia mzee Itasu kusema hivi. Kwa hivyo nashukuru na nimefurahi sana kuonana na nyuso za ndugu waumini wenzangu tulokuwa eneo hili, na wengine Mwenyezi Mungu amewahitari. Mzee wetu mzee Chavai, Mungu amrahamu. Mzee Mbolisa, Mungu amrahamu. Mzee Mikuli, Mungu amrahamu. Lakini kuna mzee alikuwa mhudumu hapa, Mzee Maulid, Mungu amrahamu. Lakini tumepita walimu, Maalim Said Rajab, mjumbe baraza la mashehe wilaya ya Dodoma mjini, mjumbe baraza la mashehe mkoa, katika watu waliolitumikia eneo hili kwa kueleza dawa na dini na hata wanafunzi kusomesha watu wazima, wafanye biashara. Ndugu yangu namuona hapa ni miongoni mwa watu waliopata masharaf ya Sheikh Said Rajab. Tumeswalisha, tumesomesha, yuko Ustadhi Idi Mnada, lakini kwa imamu mwenye kudumu muda wote khamsa salawati, Sheikh Sahib. Nimshukuru sana sana Sheikh Sahib kwa kupendeleza hapa mahala mpaka kuweka nasari kama hii na kamati yake nzima kwa ujumla. Hili ni jambo la kupongezwa sana, na niseme ametoa changamoto Sheikh Ahmad kwamba wanafunzi watakapomaliza nasari wenda wapi? Mimi nasema hapa hapa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala Kuje kupatikanike primary. Kupatikanike primary, watoke nursery wasome primary. Wala si eneo dogo. Dar es Salaam vijeneo vidogo, lakini unakuta kuna secondary, primary, secondary ipo mpaka form 6. Lakini ni maeneo na namna ya kujua kuitumia ardhi tu. Kuna matumizi ya ardhi. Tukitumia ardhi hovyo hovyo tutaona eneo ni dogo sana. Lakini endapo tutatumia ardhi vile inavyotakikana, basi hakika kama Mwenyezi Mungu aliposema wal arda walaha lil anam, ardhi imewekwa kwa ajili ya viumbe. Sasa viumbe tutumie matumizi yaliyokuwa bora, sio bora matumizi kujenga jenga vibanda vibanda sijui nini. Kwa hiyo hii misikiti tuienzi, tuipe nafasi yake kama ilivyopewa nafasi na Nabii Muhammad kipindi cha Mtume Muhammad. Sehemu ya msikiti ilikuwa ikulu, nyumba ya Mtume Muhammad ilikuwa pale. Sehemu ya msikiti ilikuwa university, chuo, watu wakisomeshwa lugha mbalimbali kwa ajili ya kwenda kufanya dawa. Sehemu ya msikiti ilikuwa ni bank, sehemu ya uhasibu, watu kuweka pesa zao, amana zao. Sehemu ya msikiti ilikuwa hospitali. Kwa tukitumia katika matumizi haya, Waislamu tutapiga hatua za kimaendeleo, maendeleo makubwa sana. Kwa hivyo leo tumeanza hivi, ni eneo la msikiti. Lakini baada ya hapa, Waswahili wanasema ndondondo si chururu, bandu bandu humaliza gogo. Kwa hivyo hivi tulivyoanza hivi hivi, basi insha Allah bikadri alkadri tuktasabu almaali. Tutakapoendelea kufanya juhudi na kujipinda, basi insha Allah tutapata maendeleo makubwa. Tutumie ardhi kwa ubora wa matumizi yake. Insha Allah niseme naunga mkono kwa yote tuliyoyalenga na tuliyoyataka na tuliyothamini, na tunawapongeza kamati ya msikiti chini ya uongozi wa Sheikh Sahib hapa, imamu wetu wa siku nyingi, miaka mingi. Hatukusikia mgogoro wote wala marumbano kama misikiti mingine yoyote. Naamini ndio maana maendeleo yanapatikanika. Mahala popote palipozalikana migogoro hakuna maendeleo, kwa sababu mtashughulikia kuizima migogoro mkaacha kufanya maendeleo. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani akasema, wala tanazau fatafshalu wa tadhhaba rihukum, msigombane mtafeli, na nguvu ya ule umoja mliokuwa nao wa maendeleo utaondoka. Lakini waatasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni katika dini au kazi, kamba ya Mwenyezi Mungu moja nyote, na wala musifarikiane. Kwa hivyo haya tunayoyaona yote ni matunda ya umoja wetu tuliokuwa nao, umoja wa nyuki, sio umoja wa nzi. Nyuki wanapokusanyika mahala wanaweka kitu kinachoitwa asali. Asali ina manufaa mengi sana katika jamii, lakini huo ndio umoja wa nyuki, na sisi tujeni umoja wa nyuki, tusige umoja wa nzi. Nzi ndo ule umoja Mwenyezi Mungu aliosema tahsabuhum jamia wa qulubuhum, umoja wa nzi. Utaona kama wako pamoja, wanakusanyika kwenye vinyesi nini, jalalani, kwenye takataka, lakini kila mmoja na fikira yake. Hawawezi kutibu kuleta manufaa zaidi ya kuleta maradhi. Kwa hivyo tuweni na umoja wa nyuki, tusiweni na umoja wa nzi ambao hauna manufaa. Nawapongeza sana walimu kwa juhudi kubwa kuwasomesha vijana kama hawa na kuandaa. Leo tumeona wanasoma, wanaswali salatul janaza kwa umri ule, kwa kweli ni jambo la kutia faraja sana. Na wazazi tukiri kwamba shule yetu inasomesha vizuri, kwa sababu kama ingelikuwa jamii inaelewa umuhimu wa madrasa au daycare kama hizi, basi zenye somo la dini au masomo ya dini, leo kusingekuwa na mmomonyoko wa maadili. Mmomonyoko wa maadili kwa sababu mule mashuleni hakuna somo la kumjua Mungu, hakuna somo la Islamic knowledge wala la Bible knowledge. Na ndio maana leo jamii imekuwa ulawiti, usagaji, ubakaji umeenea, kwa Kwa sababu jamii haina hofu ya Mungu, na hofu ya Mungu haipatikaniki isipokuwa kwenye nyumba za ibada. Hofu ya Mungu haipatikaniki isipokuwa madrasa. Sasa kama tunaondoa haya masomo, hatuna mtaala katika mashule inayozungumzia mitaala ya dini, naamini tutakuwa tunailea jamii yenye mmomonyoko wa maadili. Fanaudhu billahi min dhalik. Ndugu zanguni, mwisho kabisa niseme haya yote katika risala iliyosomwa hapa. Naomba tu niambiwe madawati mangapi niletewe ofisini ambayo yanahitajika, na sisi kama Baraza Kuu la Uislamu Tanzania BAKWATA tuweze kutabaruku na hayo madawati ambayo yanahitajika. Lakini kumezungumzwa swala la eneo. Shekhe Sahib Imam, naomba tushirikiane. Nakupa katibu wa wilaya na mwenyekiti hilo eneo ambalo lina dokumenti zote afu halirudi, kwa nini? Na kama haki ipo, kwa nini haki isitendeke? Basi nakuomba umkabili katibu wako wa BAKWATA wilaya jiji la Dodoma, na mwenyekiti yupo hapa. Naamini kwa sababu mwenyekiti ana uzoefu mkubwa, na patakaposhindikana mtanambia, lakini naamini eneo lenu insha Allah kama haki ipo litarudi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.